As a national government in conjunction with the county government.
Now, women in Mombasa have been urged to venture into the rabbit farming business, according to founder of Millimag Rabbits Farm, Justin Magiri. Now, rabbit farming has not been well embraced, leading to the rabbit meat market fluctuating. Compared to other domestic animals, it is easy to maintain a rabbit, considering that its intake in terms of diet is in small portions, hence not expensive.
Sungura ni mnyama ambaye anazaana haraka. Kwa hivyo huyu kwa hii motion ya peri and urban farming, especially kwa hapa sasa Mombasa, sungura anapata nafasi mzuri kwa sababu tunaona pindi siku by siku population zetu zinazidi kukua na tunazidi kuhitaji lishe bora. Kwa hivyo huyu sungura anatupatia nafasi ya kutupatia lishe bora.
Ni siku nzuri kwa wakazi wa Mombasa, hususan mama zetu ambao wako kule mashinani. Kwa hivyo leo tumeona ni siku mwafaka ya kuwaleta pamoja ili waweze kuona ni faida zipi ambazo zinakuja kutokana na ufugaji huu wa sungura. Kwa kweli mnyama sungura anaendelea kuimarika, anaendelea kuwa mnyama ambaye anatambulika haswa haswa kutokana na virutubisho vinavyotokana na nyama yake.
Fanya mambo mingi kutokana na sungura. Tunapika, umekula sambusa zetu za sungura, tuko na sausages pia za sungura, unaona. Tunapika pilau ya sungura, vile vile tunapika biriani ya sungura. Tunajaribu kuleta soko la sungura ndani ya Mombasa County. Si unajua vitu kama hivi hamna hapa. Tunajaribu sana kadri ya uwezo wetu, na inshallah Ramadhani hii, ndugu zangu wa Kiislamu wote, jaribuni kupata kitoweo cha sungura.
All right, with that, we've come to the end of this business segment this afternoon. My name is Kelvin Nyakundi.